So tuko na mengi leo ya kuongelea, tuko na mengi ya kudiscuss.
Wolan, wolan.
Ulisema 2022 ulikuwa mchanga, si ndio?
Yeah.
Kuingia kwa siasa, kuanza siasa, umekuwa na Westbury, si ndio?
Ishawahi onekana kwa Askofu Bishop Caleb ambaye ndiye MCA, the incumbent MCA.
MCA.
Was empowered,
Tunataka, unaona kitu nauliza si about hata tournament, tunauliza ni kitu yenye inaweza saidia mtu kama wewe na mimi at least kila siku tupate 10 bob, 10 bob.
yeah, fika. And any youth mwenye ame request amefikiwa.
Nyinyi mnataka wape manifesto wakose kitu cha kuwapea. Inamaanisha nyinyi mtakuwa irrelevant, si ndio?
Mimi sio PA.
Sasa wanasemanga sisi wananchi ndio tunawaandika kazi, sio sisi tena tukue ma PA. Mimi na So karibuni Fantana Podcast, naitwa Gemini Elvis, mimi ndio host. Na wakaribisha kwa show yetu ya leo. Tuko na mgeni ambaye ni mgeni mheshimiwa. Wale ambao hawajamjua vizuri mtamjua leo kwa kina. Kwa kina inamaanisha nini? Mtamjua kwa kina. So tuko na mengi leo ya kuongelea. Tuko na mengi ya kudiscuss. Tumewaletea mgeni mzuri leo. Wengi wenu mnamjua, wengine hawamjui. So nitampea nafasi pia ajiintroduce, tumjue vizuri. So before tuendelee ajiintroduce, tafadhali kama kawaida usisahau kutufollow. Tuko Instagram, tuko TikTok, tuko wapi kwingine? Facebook, tuko YouTube, Fantana Podcast. Hata unaweza ni follow pia mimi kila mahali, Gemini Elvis. Wengine wenu mnanijua. So tafadhali tu follow. Wacha sasa tu introduce mgeni, ajiintroduce alafu tuendelee. So karibu.
Asante sana Bwana Elvis kwa kunileta katika hii studio ambaye ni Fantana Studio. Mi kwa majina naitwa Honorable Kibe. Kwa wale hawanijui, mimi ni mwanafunzi, mimi ni blogger, mwanasiasa na napenda football sana.
Unaishi wapi? Kwa hizo vitu umesema hatujajua penye unatoka. Toka.
Okay, mimi ni mkazi wa hii Bukembe. Aya. Yeah.
Kila kitu sasa we ni Bukembe.
Yeah, kila kitu lakini mimi ni mkazi wa Bukembe. Yeah.
So unajua kuna kitu sielewi. Umezaliwa Bukembe? Ama hutaki kusema umezaliwa wapi?
Okay, unajua
Umezaliwa Bukembe?
nimesema mimi ni mkazi wa Bukembe.
Hujazaliwa Bukembe.
Sijazaliwa Bukembe lakini mimi ni mkazi wa Bukembe. Hiyo ndo inafaa upate.
Hiyo ndio kitu imekuwa inanisumbua bana. Hutaki kuniambia vizuri.
Hivyo ndo inafaa upate ikiwa hivyo sasa.
So wewe ni mkazi wa Bukembe.
Yeah, mimi ni mkazi wa Bukembe.
So unaielewa vizuri.
Naelewa vizuri Bukembe sana.
Sawa, hii imekuwa part ya introduction, at least tumemjua, anajua jina. So nataka tuendelee na discussion zingine Kibe. Umetutembelea hapa na tuko na mengi tunataka tukuulize. Kuna watu wamekuwa pia na maswali ya kukuuliza huko nje na maybe walishindwa kukupata. So leo tumekuleta hapa watukuulize kwa niaba yao. Kuna vitu zingine labda tutakuuliza zenye wana shy feel kukuuliza uwajibu, si ndio? So feel free, ongea anything.
Yeah.
Fantana Podcast ni platform ya kila mtu kujiexpress. Unaongea kitu una feel. Usiogope. Sisi pia hatuogopi. Nilisikia juzi mwingine akisema ati Fantana ni waoga. Sisi tunaogopa tu Mungu na uji moto ba. Hata ukiuliza cameraman wetu atakwambia hapa. Tunaogopa tu Mungu na uji moto. So wewe pia feel free, ongea chochote, roho yako itulie. Sasa
Mi naye sio mwoga.
tusikuwa waoga basi.
Nimesoma demokrasia na iko katika kichwa changu.
Mtu asikutishe, si ndio?
Siwezi tishwa na kitu yoyote.
Wacha sasa tuendelee kwa discussion yetu. Umesema wewe ni mwanasiasa.
Yeah.
So before tuingie kwa wanasiasa, nataka utuelezee kidogo ni nini ilikufanya uone unaweza ingia kwa siasa. Kwa sababu ukitaka kitu lazima kuna kitu inakudrive kwenda kufanya, si ndio? Nini ilikudrive ukaona nafaa uingie kwa siasa?
Mimi siasa ni kama iko kwa damu. Na sio siasa tu. Ni kutaka kuwa na uongozi mzuri ambao unasikiza mwananchi wa chini.
Nini ingine?
So mimi kitu ili drive kuingia kwa siasa, nimeona mambo mengi sana yakitendeka. Wengine wanapiga tu kelele, oh, sijui nini, lakini hawasaidii watu wetu. Na wengine wanaogopa kusema, kutetea wananchi. Mimi kuingia kwa siasa ilikuwa nipiganie haki za watu ambao wameogopa kujieleza.
Na venye uliingia, sasa uko kwa siasa.
Sasa niko kwa siasa.
Hiyo ndio kitu ilifanya ukaingia kwa siasa.
Yeah.
So venye uliingia kwa siasa, hizi vitu zinafanyika.
Yeah, hizi vitu zinafanyika na nimewatetea.
Unawatetea, unatetea watu.
Kwa mfano sasa, kama nimekusema mimi ni coach ama napenda football. Kuna wale watoto huko chini wa Sango FC, kuna wale tumekuwa nao na nimewasaidia. Kukiwa na holiday hawakui idle, wana huwa tunaunda, sometimes tunaunda tournaments kama December holiday tulikuwa tunaunda tournament pale Misanga, tunamalizia huko weekends zetu, na wiki ya mwisho ilikuwa imebaki ya kwenda shule. This April back to school tournament yenye ilikuwa organized by Robert, nilileta hao vijana, hao watoto under 16 wamecheza, wamepata vitabu na pesa kidogo wako nayo niliwapea. Ukienda Misanga FC, they recognize me and they recognize my support. Support ya wale maybe wale niseme viongozi ambao nina uwezo wa kuwafikia na nilikuwa nawafikia, wanatoa kile ambacho wameweza, tunasaidia hiyo timu. Yeah.
So umesema una work kuwasaidia kulingana na wale viongozi unaweza kuwafikia, si ndio?
Yeah, kulingana na wale ambao naweza wafikia.
So kwa venye uko kwa siasa so far una work na kiongozi mgani mgani mgani? Tuanzie chini, tuseme saa hii kuna watu wanataka kuwa MCA, kuna wale wanataka kuwa MP, kuna wale wanataka kuwa nini ingine inafuata after MP, governor, hivyo ikipanda juu, women rep.
Women rep, senator.
So tukianzia chini una work na nani huko juu? Kwa sababu unajua mimi naweza kuwa hapa ama kuna mtu labda ana watch na anataka labda wewe unaweza fikia mtu mwenye yeye hawezi fika, si unaona? So anaweza watch na maybe anataka umsaidie ndo akupate, ama mtoto wake asaidiwe, ama yeye mwenyewe ajisaidie, unaona? So tuambie una work na nani na nani ndio tujue.
Okay, nikianza na hii kiti ya chini, I work with Mheshimiwa Wanyonyi Scrap ambaye anataka kiti cha MCA Bukembe East Ward. Nikikuja katika ubunge na work na Mheshimiwa Wycliffe Wesley Wepukhulu. Nikifika hapa kwa senator na work na Mheshimiwa Wakili Eric Nakhurenya. Tukifika hapo kwa women rep, mtu ambaye naangalia sana na ningependa kukua na yeye ni msichana Gen Z ambaye anaitwa Agneta Mwangale. Hapo kwa governor bado sina maamuzi. Sina maamuzi kabisa, sijaamua.
Na ukiona unaweza choose nani? Probability ya nani na nani unaona unaweza
Bado. Bado. Bado hiyo inasumbua.
Bado itasumbua.
Hiyo bado inasumbua.
Chini yako ni kuanzia chini ya MCA umeshatuelezea, so at least watu washajua wewe side yako iko wapi.
Yeah.
But sometimes unaonanga miaka za huku nyuma kuna penye umekuwa, si ndio? Miaka za huku nyuma, si ndio?
2022 nilikuwa bado mchanga. Nilikuwa bado mdogo sana
After elections ndio sasa ukaanza kukuja kwa
nikianza kuingia kwa siasa. So pale mtu ambaye nilianza na yeye, na yeye ndio alifanya nikaingia katika siasa sana na nikajulikana kwa siasa, ni Mheshimiwa Westbury Wanyonyi Scrap. Yeah, nilianza na yeye na wengi wanajua nilianza na yeye. Yeah.
So yeye ndio amekumentor kwa siasa.
Sijasema amenimentor.
Umesema
Nilianza na yeye.
sasa unataka tuelewane. Ulisema 2022 ulikuwa mchanga, si ndio?
Yeah.
Kuingia kwa siasa, kuanza siasa, umekuwa na Westbury.
Si ndio?
Yeah.
Inamaanisha yeye ndo amekufunza vitu kwa siasa.
Okay, kitu najaribu kumaanisha ni hivi. Mimi siasa yangu nimeanza 2024. 2024 mwezi wa 8. Sikuwa najua mwanasiasa yeyote.
Hiyo time ulikuwa na nani?
Ndo najaribu kukuelezea sasa. Sikuwa na mwanasiasa yeyote. Lakini nikaona online. Ndo nilikuwa napatapata simu. Nikaona kila mtu anasifia Mheshimiwa Wanyonyi Scrap, Mheshimiwa Wanyonyi Scrap. Na mimi pia nikachukua huo mkondo, nikaanza kumpost. After there alini approach, kaniambia nimeona support yako na nataka kukuweka kwa media team yangu. Hapo ndo nilianzia na nikasonga hivyo hivyo Mpaka sasa niko na yeye.
Mpaka sai. Hujaienda kwingine?
Penye naweza sema maybe nishawahi onekana kwa Askofu Bishop Caleb ambaye ndiye MCA, the incumbent MCA.
MCA.
Nimekuwa na yeye, nilionekana na yeye siku moja. Yeah, na hiyo na admit because everyone is aware of it.
Na hiyo yenye una admit hivyo haraka. Kwani mlionekana wapi?
Yeah, askofu alitupeleka Jadelika. Yeah, na aliniita na singekataa kwa sababu ni kiongozi ambaye ako kwa uongozi. Yeah.
Alafu sasa ikakuwa aje? Juu na nimekumbuka hiyo story. Ikakuwa aje watu wakaanza kuongea mingi sana kuhusu hiyo story ya kwenda na MCA. Niliona kuna time ilikuwa inatumika at last supper, sijui vitu kama hizo. Kuna hiyo time nakumbuka.
Unajua sasa ground ilianza kushift kutoka kwa huyu MCA wetu kitambo sana. So watu walikuwa wakikuona wewe umetoka kwa huyu mrengo mwingine na umeonekana na yeye, inakuwa ni chuki unajiundia wewe mwenyewe. Sasa wale watu kuona Kibe, na by that time Kibe ndo jina ilikuwa inavuma kila mahali. Wanauliza huyu kijana ameingia kwa siasa na ameingia na fujo. Sasa watu kwa hiyo harakati wakaona huyu sasa ndio target. Tulikuwa vijana wawili tumetoka kwa Mheshimiwa Scrap. Tulikuwa na kijana mwingine anatoka kwa hiyo mrengo ya Mheshimiwa, okay, kule kwingine kwa mrengo tofauti ambayo sio ya Mheshimiwa Scrap. Kulikuwa na ward admin wetu alikuwa hapo, lakini watu hawakubase kwa hao. Waliangalia hii jina gani inavuma sana, na nilikuwa mimi. That's why they were talking much on me.
Mbona waliitamu Last Supper?
They termed it Last Supper kwa sababu hiyo ni askofu. Waliamini analisha wafuasi wake.
Haina meaning nyingine?
I don't think so. Yeye ni askofu. Eh? Mtumishi wa Mungu. Alikuwa analisha wafuasi wake. Siku ya mwisho ama sijui ndo Last Supper.
Sasa wacha nikuulize kitu. Wewe ulikuwa kwingine, si ndio? Wale wengine mlienda nao walikuwa kwingine. So hii meeting yenye mliitwa tu mkipelekwa Jadelika ilikuwa muongelee nini?
Okay, tukiitwa, it was like a youth empowerment. We go articulate our grievances, zikuwe worked on by our MCA. Yeah.
Mkakuwa empowered.
Okay, we were empowered by pilau and I chopped fish. No, yeah, we were empowered by pilau. But I thank him because from there I nilikuwa famous.
Yani
Everyone now akajua who is Kibe.
sasa wewe nikuulize.
Na nikasoma hapo kitu because I was still growing politically.
Ulize. Kibe, sasa wewe nikuulize. Wewe sasa uko kwa siasa. Kuna empowering gani, empowerment gani mtu anakuwa empowered na kukula?
Meeting ilikuwa ya ku empowerment, ilikuwa ya empowerment tukiitwa. So tukaenda huko tukakuwa empowered hivyo. Sasa ni kama because that is the only thing I benefited from there.
Na chakula.
Yeah. Julikana.
Na hivyo sasa ndo tunapata leo Kibe.
Na hivyo ndo mnapata leo Kibe. Yeah.
So at least tumepata venye umegrow. Hii story tunaona venye umekuja kwa siasa, venye umegrow, venye brand yako pia inakuja.
Umeona, at least unajua ukipita mahali kuna mtu anajua huyo ni Kibe.
Yeah.
Ukipost kuna mtu anaangalia post yako, lazima asome umesema nini, si unaona? So at least imekuweka mahali, si ndio?
Kabisa.
But sasa lazima watu tuongee.
Yeah.
Lazima watu tuongee, lazima cameraman ataongea, lazima pia mi niongee, niongelee Last Supper na vitu zingine, lakini sasa tunajua mwisho wa siku wewe uko mahali unafaa ukuwe, si ndio?
Yeah.
So acha turudi kwa siasa. So wewe una support Westbury.
Yeah.
Tuambie kwa sasa Westbury amejipanga aje?
Unajua sasa nikisema niambie Westbury amejipanga aje,
Wewe ni nani kwa Westbury?
I'm a blogger.
Una
And I also not just a blogger, but I also vote, hand votes on the ground.
So inafaa tuambie amejipanga aje
Yeye kujipanga, amejipanga, yeah, amejipanga kuambia watu wa Bukembe East manifesto yake ambayo itafanya hao wamuone yeye kuwa kiongozi bora na wamchague katika uongozi ujao.
kisiasa kwa sababu
Yeah. Yeah.
Ukiona huyu mwenye yako anafanya vizuri.
Mwenye yako siwezi ongea sana kwa sababu ground yenyewe inaonekana.
Sema tu.
Ground inaonekana.
Ukiona anafanya kazi mzuri.
Ground inaonekana, wananchi wanajua. Kwa sababu hii ni siasa na wasiasa watu wanaamua uongozi mzuri ni hao wananchi.
Bwana.
Kwa sababu mimi nikisema hafanyi vizuri, kuna wale wanaona anafanya vizuri. Fanya vibaya, kuna wale tena bado wanasema
Wewe personally, wewe mwenyewe, wewe kama wewe. Kwa mfano mimi ukiniambia hii mic ni mzuri, nitakwambia hii mic si mzuri. Hii mic, unaona? Umenielewa kitu nasema?
nimekuelewa.
Kwa sababu wewe uko kwingine, nimetaka uniambie kama unaona side nyingine wanafanya vizuri na ukuje uniambie kama wako atakuja, uko sure atafanya vizuri pia yeye ama atani.
Mimi what I know and what I believe from the experience I have kukaa na kiongozi Wanyonyi Scrap, is a person who will deliver. Yeah.
Uko sure, si ndio?
Very much sure.
Ama juu uko. Unajua saa hizi vitu zingine sisi hatuko.
No, si ati niko huko. Nimekuambia niliingia kwa siasa kupigania haki za wale watu ambao wameogopa kuongea. Na mimi nikiongea na Mheshimiwa Westbury namuongelesha kama mwenzangu. Kwa sababu tukisema tuogope mtu, hivyo ndio umaskini unaingia katika hii wote. Na Mheshimiwa Westbury anasikiliza kila mtu. Haezi ona mimi ni mtoto kwake ama namuongelesha namna gani? Hapana, atasikiza kile ni kitu na ambacho namuongelesha na afanye vile nimemwambia. Yeah.
So tu wewe unaona yeye ndiye anaweza badilisha kila kitu. Tuseme kama ni Bukembe East, yeye anaweza badilisha.
Atabadilisha tena kabisa.
Uko 100% sure.
100% sure.
Iki happen sasa tuseme amepita kura kwa mfano, kwa sababu unaamini atapita kura, si ndio?
Atapita.
So apite kura, aanze kufanya kazi, alafu asianze kufanya vitu unatuambia sasa, kwa sababu unajua saa hii venye unaongea hivi media haitasahau, kila platform haiwezi sahau. Bado leo ni tarehe ngapi? 4, si ndio? 2028 kama leo tarehe 4 tunaweza revisit vitu ulisema, na tena tunaweka kwa mtandao, tunaangalia venye ulikuja ukamwambia ukasema atafanya, na tunaangalia barabara za wapi hajafanya. Wanawake umesema unatetea, hao ndo wanalia. Wapi sijui kuna mashida, mashule pia zinalia, pia yeye nisikie sijui mbolea wanapewa baba badala ya wamama, mnagawana watu saba saba, vitu kama hizo. So utafanya nini hiyo time ikifika?
Unajua kwa sasa uongozi ambao tunataka sio uongozi wa mtu mmoja. Tunataka uongozi wa ward mzima. Na kila mahali ama kila kijiji kitakuwa na representative wao. Huyo representative, mbolea ikipeanwa kwa watu ambao hawafai, hicho kijiji kimlaumu yeye. Kwa sababu matakwa ambayo atayaleta kwa Mheshimiwa Scrap ndio mheshimiwa atayatekeleza. Ikifika wakati wa mbolea, tutakuja openly na tuite watu wakuje.
Tuwaulize mtu fulani kutoka kijiji fulani anafaa apewe mbolea. Wakisema yes, atapewa. Wakisema no, hatapewa, kwa sababu ni hao wanamjua. Yeah.
Sawa tu, sasa unajua siasa vitu zingine lazima tuambie tukubali, kwa sababu mimi naamini hakuna kitu ya siasa yenye ni ukweli.
Mara hii sasa ndio tunaleta hiyo ukweli na utauona.
Unajua mimi sijaamini mwanasiasa.
Itabidi leo umeniamini.
Wewe ni mwanasiasa.
Mimi ni mwanasiasa.
Sasa
Without any consolation, mimi ni mwanasiasa.
Usha dream kuwa MP, MCA, politician, governor, women rep.
Tena sana.
Utakuwa women rep.
Ah, no, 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 not women rep. But I want to be.
Eh?
And unajua huwezi anza tu na unaruka mbele, lazima uanzie chini.
Unaanzia chini.
Yeah. Na mimi nitaanzia chini.
Unaanzia chini. Hata tunajua Ruto alianzia chini.
Akienda akipanda.
Akapanda.
Na saa hii ni rais. Sasa mimi pia nitaanzia chini. Nikiona watu wamekuja sana wanasema hii kiti imekuwa ndogo, unajua utasikiza ground, ground ndio itakuelezea. Wakisema panda juu na unapanda. Wakisema baki na unabaki. Yeah.
So sijataka tukue ni kama tunaongelea Westbury sana, lakini umesema unamsupport, uko side yake, wewe ni blogger wake, wewe ni media sijui nini yake hivyo. Lakini nimetaka tuelezee at least sababu umekuja. Na ukikuja hapa kama mtu anawatch anajua labda umekuja kurepresent yeye, si ndio?
Yeah.
So yeye kuna project yote ya mayouth yenye ameplan yenye inaendelea, kwa sababu mayouth pia watampigia kura, we ni youth, si ndio?
Yeah.
So apart from kutetea wamama na wazee tuseme na vitu zingine, kuna program gani yenye ina run ya mayouth yenye itafanya youth kama mimi ama wewe ama ule cameraman pale aende aseme mimi nikienda tu kwenda kupigia Westbury? Kuna nini yenye ina run, si ati yenye ana plan, yenye ina run sai?
Okay, yenye na run, kitu ya kwanza kuna vijana wamepewa kuku, wako nazo, they are growing. Kuna wale wamepewa nini, wameundiwa shed
Shed ya nini?
ya shed, inaitwaje shed ya, what is it called? Shed, you don't know shed.
Shed ni bwana, tuambie shed ya nini?
You know, now having it in Kiswahili is becoming very difficult for me.
Tuendelee. Tuendelee. Nini ingine apart from kuku shed?
And he has consistently be helping Misanga and even my team, Sango. They can tell you, I speak the facts. Kwa sababu mimi I don't work on propaganda.
So
Mimi nasema kitu ambacho kiko na kinafanyika.
hii project ya kuku anapeana kuku ngapi kwa watu wangapi?
It will depend na namba ya watu wako. For example, me, I told you I'm a student. Tulichukua comrade, nilichukua comrade from Kisiwa, tukakuja, tukaenda, wakapewa kuku. Yeah. Hizo kuku saa I think they zime grow na zinaleta profit kwao. Na hiyo ni kitu ambayo hawezi sahau. Vijana tournament, mheshimiwa amekuwa na tournaments na everyone was empowered.
Tunataka ona tunataka unaona kitu nauliza si about hata tournament, kitu nauliza ni kitu yenye inaweza saidia mtu kama wewe na mimi at least kila siku tupate 10 bob, 10 bob.
Yeah. Nimekwambia alipea vijana kuku wako nazo, akaundia vijana shed, wanakaa kwa kivuli, hawachomwi na jua.
Apart from kuku. Oh, hii shed unaongelea ya maboda.
Hiyo shed sasa imekuja hivyo sasa. Unajua sasa imekuja hivyo sasa, wako nayo hawapigwi na jua.
Ya maboda. Unda side gani?
Hii shed ukiangalia,
Sema stage, kama ni stage, stage gani? Sababu unajua unaweza ongea hapa na mtu anataka kuconfirm.
no, utaconfirm, mwenye ataconfirm Misanga.
Stage, tuambie.
Misanga stage.
Misanga. Kuna Misanga stage?
It was there, but
Or it was there?
yeah, ilikuwa hapo akiitisha time aliitisha it was there. Akawaundia.
Ukiangalia hii stage iko hapa, hii stage hapa Mpeli stage, it is there.
Ngoja. Ngoja. Kuna Misanga, kuna stage ya pikipiki.
Yeah, it was there.
Side gani?
Misanga stage ili, unaona nje ukienda before ukipita tu junction ya kwenda Misanga Secondary, ukisonga pale mbele kuna structure ilikuwa hapo, mheshimiwa ndo aliunda.
Hebu kuangalia hiyo route. Sioni stage ba.
It was there. Na watu wa kutoka huko,
Sasa unajua tunaongelea kitu ya saa. Ukisema it was inamaanisha haiko.
and it is still there.
Kwa sababu hata mimi map yangu haileti hiyo nini stage.
Nakwambia when they requested alifika. And any youth mwenye ame request amefikiwa. Mwenye haoni ama hajafikiwa haja request. Ndio maana nimekuambia we will work according to the requests and the demands of the common mwananchi.
Kama nyinyi mkiunda stage, nasema nyinyi kwa sababu uko huko. Nyinyi mkiunda stage ama mkifanya kitu, seme project, hamfuatiliangi.
We do.
Mbona hiyo stage haiko?
It is not there because haina wanachama ama sijui, okay, let it be there. Haikuwa wanachama ni kama walitoka. Yeah.
So kahama na stage.
Wakahama juu sasa wakahama. Sasa mambo unajua ikiwa
Ama walibeba hiyo shed wakaenda na. Kwa sababu unajua hata wakihama inafaa tuone hapo structure imeandikwa venye inafaa iandikwe, sponsored na nani ama ilijengwa na nani, unaona? Lakini hiyo structure hata hiyo peke yake structure map yangu hata ileti.
They know. Na watu wa Misanga wanajua hiyo iliundwa na nani. They know.
Support yenye ako nayo kwa mashule labda.
Shule kuna wale wanafunzi wamelipiwa karo kidogo. Tuseme kama shule kama hiyo ya Sango, kuna wale walipewa wanafunzi, aliwapea vitabu, walikuwa wale walikuwa. Na mara kidogo tena tukaona tena sijui madam hajalipwa, madam akatoka. Ikabaki hivyo. Kuna wale wamelipiwa school fees, kuna wale michango ameitwa michango mahali tofauti tofauti, amekuwa pale na amewasaidia. Yeah.
Naona amejaribu. Lakini sasa hizi vitu zote mimi una confirm tu, si ndio? Sababu mimi sijui, msikilizaji pia hapo mwenye ana watch pia ndo anafaa ajue, umeona? So pia mimi najua kama venye yeye anajua sababu ndo unatuambia wewe ndio uko unamrepresent yeye, si ndio?
Yeah.
So hivyo ni vizuri at least unajua tunaona project anafanya, plans zake ni wapi amefika. Inafaa tuambie pia manifesto yake ama sijui ushasema kwa hizi vitu zote already.
Okay, manifesto, sisi hatuna manifesto ya mwananchi. Mwananchi ndio ako na manifesto na yeye ndio anafaa atupee sisi manifesto yake tumwakilishe.
Hebu rudia kitu umesema. Mwananchi inafaa kuambia kitu anataka ndio mwakilishe.
Kwa sababu sasa wewe hawezi amka tu leo na useme unafanya kitu fulani, utafanya na mwananchi hataki.
So far wamewaambia wangapi wanataka nini?
Ama utafanya na mwananchi akwambie sikutaka hii, nilitaka unifanyie hii. Na already ushaweka pesa zako hapo. Yeah. Na sasa mwananchi ashaongea. Tunajua barabara fulani haipitiki, inafaa ipitike. Mheshimiwa awakilishe hao. Tunajua mbolea haipewi, wanafaa wapewe hao.
Sasa nikuulize.
Wanafaa wapewe hao.
Iki happen sasa before hiyo 2020 inaitwa aje hiyo yenye inakuja ya kura 27? Hizi vitu zenye sasa nyinyi mnataka wananchi wawapee, si ndio? Ndio mtoe manifesto. Ikifika hiyo 2027, huyu mwenye yako ashaunda. Hawa watu wenye mnataka wape manifesto wakose kitu cha kuwapea. Inamaanisha nyinyi mtakuwa irrelevant, si ndio?
Hatutakuwa irrelevant. Nimekwambia mwananchi ashatutolea manifesto yake tayari.
Ndio nimesema ikifika 2027.
Na tuko nayo. Na tumeunda hiyo manifesto, tuko nayo already.
Wewe umesema hamna.
Nimesema sisi, okay. Let me repeat my statement na unipate vizuri. Sisi Hatuwezi jiundia manifesto. Mwananchi atuundie sisi manifesto. Na already ashaongea.
Vitu wanataka.
Tunajua ashaongea vitu anataka, anataka.
Kama ni barabara anataka. Shule ameongea.
Anataka.
Swali langu sasa,
Mbolea wasipewe wale watu wanajiweza.
mimi nikauliza swali. Tuseme kwa mfano washawapea. Kama ni barabara wanalia, si ndio? Sasa kuna MC yako, si ndio?
Yeah.
Hizi vitu wamesema wawaambie ndio mjue manifesto, pia wanamwambia yeye. Iki happen 2027 imefika, kila kitu mliambiwa huyu ashafanya. Umeona? Nyinyi mtafanya nini? Manifesto yenu itakuwa na nini ingine?
Manifesto yetu itaguza mwananchi na ni ya kuguza mwananchi wa chini. Na sio wa chini, ni kila mwananchi ambaye ako Bukembe East Ward na amefinywa, ambaye amekosa kujieleza. Na hata wale ambao wanajieleza, unajua unaweza kuwa unajieleza lakini unaeleza kitu hakuna. Sasa hizo views zote tutakuwa nazo na tuko already nazo, na tutafanyia hawa watu wa Bukembe East Ward.
Kazi. Na tuwaambie tuta.
Tutawafanyia.
Hiyo time ikifika.
Unajua hiyo time ikifika hata sisi hatutakuwa tuna campaign.
Juu kazi inaongea.
Ni kazi iongee. Wananchi wakisema bwana rudi, tutarudi. Wakisema pandeni, tutapanda. Yeah.
Tutaona. Tutaona, acha ifike.
Imefika.
Bado tutakuita hapa.
I'm always available.
Fantana itakuwa hapa miaka zote na bado vitu unasema hapa tutakuja tuconfirm hapa. Tukuulize sasa venye ulikuwa unasema hii na hii, mbona wananchi wanasema hivi? Venye ulikuwa unasema sijui manifesto yenu wamewapea mtafanya, mbona hiyo hamjafanya? So wakati unasema jua tutakuita tena, na tukikuita usikatae kwa sababu utaogopa kuja kujitetea. Kuja.
Siwezi ogopa. Siwezi ogopa.
Kuja.
Kama hata kwa amefanya kazi, mimi nitalazimisha yeye afanye kazi.
Ongea kama we pia ni PA wake. So we ni PA wa
Inaweza kuwa pia.
Hakuna kitu kama inaweza. We ni PA ama we sio PA?
Unajua sasa
Ambia mtu mwenye anakuacha ajue. We ni PA ama we sio PA?
kuna kitu inafaa ujue na ushike kabisa. Nimekuambia Mheshimiwa Westbury anasikiliza kila mtu.
Lakini sio kila mtu atampea advice same time. Kuna mtu mmoja mwenye ana communicate kwake. So we ni PA ama we sio PA wake?
Kila mtu anamfikia.
Hujajibu. Cameraman.
Unajua ni heri tuongee ukweli. Kila mtu atafikia Mheshimiwa Westbury.
Hata Ruto kila mtu anamfikianga, tuseme sometimes. So kuna watu wanaenda State House.
Yeah.
Lakini hawezi sikiliza kila mtu. Umeelewa hii story? Kuna mtu tu mmoja mwenye anampea reports. Kuna mtu mmoja mwenye anaweza tumwa. Ruto hawezi tuma kila mwananchi kila meeting. Ruto hawezi receive messages za kila mwananchi. Unaona? So kuna mtu mwenye ana communicate. So wewe ni PA ama wewe sio PA?
Mimi sio PA.
Jibu tumetaka ba. Ni nini umekuwa unaruka ruka?
Unajua sasa ni heri nikwambie kila mtu ni PA wa mheshimiwa.
Kila mtu inafaa asikizwe.
Bora huko yeah.
Kila mtu inafaa asikizwe, lakini kuna mtu mmoja lazima tujue yeye ndo anaweza tuwakilisha vizuri. Tusipompata yeye, sitaendea cameraman niambie nipeleke kwa Mheshimiwa Westbury. Ni wewe nafaa nitafute. Lakini si umesema yeye pia ni PA. Yeye anaweza nileta kwake.
Kila mtu mwenye ako kwa team ni PA.
Haiwezekani. Haiwezekani Mheshimiwa Honorable Kibe, haiwezekani.
Inawezekana. Na mimi nimesema hivi kwa sababu nimekwambia huu uongozi tunaenda kubadilisha. Ndio maana nakwambia kila mtu ni PA. Kwa sababu kama tushasikiliza wananchi, si ina maana hao ndio PA wetu. Sasa sisi ni kuwakilisha hao.
Wanasiasa wanasemanga sisi wananchi ndio tunawaandika kazi, sio sisi tena tukue ma PA. Mimi nakupea kazi tena ndakuaje PA wako? Sisi tunakuweka kwa kiti.
Na
Sisi tunakuweka kwa kiti bwana.
unajua hata umenisaidia na kujibu hiyo.
Sasa
Unajua mtu amekuandika kazi ndio boss wako. Si inafaa usikilize, si inafaa usikilize boss wako.
Sasa tena haezi kuwa tena PA. Umeona? Lakini haiwezi kuwa PA.
Sasa sisi tutasikiliza huyo boss wetu, tumsikize, Tumsikize.
Nitajibu vile utaniuliza pia. Tutasikiliza yeye huyo PA wetu ambaye umekataa amekuwa boss wetu. Tutasikiliza boss amesema nini, anataka kufanyiwa nini.
Mm. Sasa
Akisema sisi tunataka kufanya hii kazi, nilikuweka hapa ufanye hii kazi, hivyo ndo kazi itafanywa.
Sasa wewe kama PA pia nakutuma kwa Westbury mheshimiwa, mwambie Fantana wanataka kumuona, tunataka tuongee kwa one two.
Watu I know hawezi kosa kukuja.
Lakini umesema wewe sio PA. Utafikisha hii report kweli?
Kila mtu. Unajua sasa ukieleza hiyo story inabadilika. Yeah.
Lakini utafikisha report.
Ripoti nayo lazima ifike na aambiwe anatakikana akuwe Fantana Studios.
Utafikisha. Mwambie atutembelee. Na tutembelee pia yeye tupige story one two hapo kidogo, tuone venye pia Fantana itagrow, si ndio? Juu lazima tusaidiane pia sisi tukikuwa wakubwa, yeye pia akikuwa mkubwa huko, tuone huko mbele tutasaidianaje. Si ndio? So tukienda tukimalizia malizia, Mheshimiwa Honorable Kibe, tuambie at least pia tukimalizia na kukujua vizuri, tujui Kibe ameoa, Kibe amewekwa, Kibe anatafuta, Kibe ako na watoto, familia, Kibe.
Huyu Kibe hajaoa. Bado hajaoa na hajawekwa.
Anatafuta.
Hatafuti. Anaye lakini hatafuti.
Oh, ako na mtu.
Ako naye.
Oh, tumedhani hauna, haujawekwa na utafuti, lakini hauna.
Anaye, hajawekwa na hatafuti.
Uko na mtu. So kila mtu ajue hivyo. Wewe ni wa wenyewe. Territory walishaziba kila mahali.
Kabisa.
So nataka tunamalizia sasa. Nataka at least to parting shot. Ambia wananchi, ambia kila mtu mwenye unataka, mwenye ulikuwa unakuja ajue umekuja Fantana, at least asikize story yako, asikize. Kuna unajua tutakuita tena utuambie story yako. Leo umekuja tuongelee siasa kidogo, but tutakuhitaji tena siku ingine, ukipata time usikatae kukuja. So maneno yako ya mwisho kwa wale wanatuwatch.
Okay. Mimi nataka niwashukuru kwa kuchukua time yenu, kwa kutenga muda wenu kusikiliza hii show yetu. Tunawaomba mfollow channel ya Fantana Studios kila mahali, kwa sababu nyinyi ndio nguzo ya hii studio na nyinyi ndio mnafanya hii studio igrow. Support yenu ni ya muhimu sana. Mimi naitwa Kibe na nataka niwashukuru sana kwa kutufuatilia. Nataka nisalimie marafiki zangu wale ambao wametuwatch na wale ambao hawajatuwatch, wasalimike, na kila mtu asalimike kwa sababu nyinyi ni watu wa maana. Yeah.
Na umesema wewe ni blogger, waambie wanakupata wapi? Facebook, TikTok, nini, labda vitu kama hizo zote, at least tukitaka information yoyote tukupate wapi?
Mimi penye napatikana rahisi ni Facebook. I don't use TikTok and I don't use YouTube. Yeah. I'm much focused on Facebook because it pays me.
Facebook. X upatikani? X upatikani?
No?
Ama juu utauna X?
Unajua kila mtu afanye kile anapenda. Mimi napenda Facebook.
Oh. So ni Facebook.
Na niko much focused on Facebook. Yeah.
So wakupate tu Facebook kama kila mtu Honorable Kibe.
Honorable Kibe.
Ni mheshimiwa, in future atakuwa ni
Sio in future hapa 2037 hapa.
sasa sio ni future bwana.
Unajua future ni huko 2070 huko.
Hata kesho ni future bwana.
Yake hivyo, lakini mimi nitakuwa kiongozi na nitakuja kusimama na sina haraka na huu uongozi.
Sawa sawa. Tunaanza polepole tukipanda.
Pole pole nikijipanga. Yeah.
Asante pia kwa kuja. Asante kwa kuchukua time yako kuja hapa tupige story. Tulikuwa tumekungoja sana, watu walikuwa pia wamekungoja sana. So wamesikiza story yako, wamejua venye umegrow. Unajua mtu anaweza shangaa tu ulitokea wapi ukaingia kwa siasa au vitu, wanaona unaongea, unapost, wanakuongelea, lakini hajajua ulianza aje. Umeona?
Yeah.
So at least leo kila mtu ata understand penye umetoka na penye uko na stand yako iko wapi. Hata wakiongea nini nini watakuwa washajua Wewe una operate aje, si ndio?
Yeah.
So asante sana kwa kukuja. Tumeshukuru kama Fantana timu yangu, cameraman pale na kama Jeff Kuria, kama Kamau Munywa tuko naye hapo kama cameraman kwa kamera ya pili hapo. Tunamshukuru sana, pamoja tunakushukuru sana kwa kuitikia kukuja studio yetu.
Asante.
Na usikatae kukuja, nimerudia mara ya tatu. Tukikuita tena huko mbele usikatae kukuja.
Nitakuja.
Asante. So hii imekuwa Fantana Podcast, tumekuwa na mgeni anaitwa Honorable Kibe. Tumefika mwisho wa show yetu siku ya leo na tunawashukuru sana kwa kutuwatch. Mimi naitwa Jemini Elvis, nimekuwa host wenu kwa leo. Facebook, tufuate kama Fantana Podcast, TikTok, hivyo YouTube Fantana Podcast, na pia mimi ni Jemini Elvis kwa kila platform. Asante, tukutane time nyingine.